Kwa hiyo nataka niwaambieni vijana, tembeeni kifua mbele mkijua kwamba tunaye rais makini, serikali imara na chama madhubuti ambacho kitahakikisha serikali na nchi hii inasonga mbele kwa kadri ya matarajio na malengo tuliyojiwekea kama chama. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wale wote wanaomsaidia katika kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa viwango vikubwa bila ubaguzi pahala popote nchini. Maendeleo haya ni ishara tosha ya imani walionayo wananchi kwa serikali yetu. Lakini pia nichukue fursa hii kuzungumza swala juu ya upotoshaji uliofanyika hivi karibuni. Wakati nikiwa mkoani Arusha, nilipata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa daraja mbili na nikazungumza nao kwa mambo mengi sana. Lakini katika maelezo yangu naona kuna watu teknolojia hailaumiwi, wakachukua sehemu ya maelezo yangu na kuyafanyia siasa. Kwa hiyo niliyoyasema mwanzo hakuna aliyejua, niliyoyasema mwisho hakuna aliyejua, lakini maneno ya katikati yakatumika kuonesha kwamba tunahimiza ubaguzi. Nataka niwaambieni, haujawahi kuwa utamaduni wa Umoja wa Vijana, si utamaduni wa Umoja wa Vijana, na hautakuwa utamaduni wa Umoja wa Vijana kuhimiza ubaguzi katika nchi yetu. Na utamaduni wa chama chetu wakati wote tumesimamia maendeleo kwa watu wote bila kujali ni nani ametuchagua na nani anatuchagua. Na nyinyi vijana wa Chama cha Mapinduzi ni mashahidi wa hilo. Kuna majimbo ni ya upinzani, lakini tumefanya kazi kubwa kuliko majimbo ya CCM. Nimekwenda Manyara. Manyara kuna jimbo moja la Babati mjini lina miradi 34 ya umeme, lakini jimbo la Babati vijijini la CCM lina miradi 17. Hiyo ni ishara tu. Nenda Dar es Salaam, kuna flyover, kuna hiki, kuna kile, lakini nenda Ruvuma utakuta kuna tofauti kubwa sana. Kazi kubwa imefanywa bila kujali ni nani alichagua nini. Na sisi wakati tunaomba uongozi wa nchi hii, hatukuomba vipande, hatukuomba majimbo, hatukuomba wilaya, tuliomba nchi nzima, na tutapeleka maendeleo nchi nzima bila kujali. Kwa hiyo nataka nisisitize kwamba ninapuuza upotoshaji uliofanyika kupitia kwenye kauli yangu, na ninasisitiza kwamba haujawahi kuwa utamaduni wetu, si utamaduni wetu, na hautokuwa utamaduni wetu kuwabagua wananchi wetu kwa misingi ya vyama walivyovichagua. Na kwenye hilo ndio msingi wa chama chetu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza wale wote wanasiasa, viongozi wa asasi za kiraia, wananchi na vijana wenzetu ambao walidiriki kuwa na uthubutu wa kukosoa jambo lile. Wamekosoa wakiamini kwamba ni kweli mwenyekiti anahimiza ubaguzi. Niwashukuruni wote mlionikosoa. Mmefanya jambo la wajibu na huo ndio Utanzania tunaotaka. Nchi hii ni yetu sote. Nchi hii ni yetu sote. Kwa hiyo yoyote katika sisi anapokosea, hata kama kasingiziwa kukosea kwake, wajibu ni kukubali hoja zinazoibuliwa, kwa sababu hazitolewi hoja hizo kumkandamiza, bali zinatolewa kumuimarisha na kumuonyesha madhara ya kufanya hivyo. Na mnipigie makofi nimwambie ukweli. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana nachukua fursa hii kuwaomba radhi wa Tanzania wote ambao kwa namna moja walikerwa na kauli ile. Lakini pia nataka niwasisitizie kwamba teknolojia tusiitumie kuathiri msingi wa maudhui ambao tumekusudia kuwapelekea watu wetu. Badala yake tuitumie teknolojia kuamplify ujumbe wenye tija, maana na unaolinda umoja wa watu wetu. Lakini pamoja na hayo nimesema ninawashukuru sana. Wapo viongozi wa upinzani, wapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wapo vijana wa ndani ya chama na vijana wengine na asasi za kiraia ambao walipinga kupitia kurasa zao za Facebook, Twitter, Instagram na kwingine kote. Nataka niwaambieni nimepokea changamoto hiyo na ninakiri udhaifu. Asanteni sana kwa kuniimarisha. Lakini ndugu zangu, naomba nichukue fursa hii pia niseme kwamba katika mambo ambayo vijana mnatakiwa mjipambanue nayo, ya msingi kabisa, vijana msiogope wala msitishike na kukosolewa na kusahihishwa. Umri wetu ni umri wa kujifunza. Huu ndio umri wetu wa kurekebishwa, ndio umri wetu wa kusahihishwa, ndio muda wetu wa kukosolewa. Ukiona wewe ni kijana hutaki kukosolewa, wewe ni kijana hutaki kusahihishwa, wewe ni kijana hutaki watu wakurekebishe, basi kaa ukijua katika ujana wako utakuwa ni hasara katika uzee wako. Kwa hiyo mimi mwenyekiti wenu wa vijana nawahimiza na ninawasisitiza tukubali kukosolewa, tukubali kurekebishwa kwa maslahi mapana ya leo na kesho zetu. Kama tutakataa watu kutukosoa, tutakataa watu kuturekebisha, na wahakikisheni katika umri wetu tutakuwa ni hasara kwa taifa na hatutakuwa ni faida kwa taifa. Lakini pia nitumie fursa hii ya dhati kabisa kuwasisitiza vijana wote nchini kwamba sisi tufanye kazi ya kukubali kukosolewa, lakini tufanye kazi ya kuwakosoa kwa heshima wale ambao wanakosea. Na nataka niwaambieni, chama hiki ni chama cha watu. Nchi hii ni nchi ya wananchi wote. Kwa hiyo yoyote atakapokwenda kinyume cha misingi ya chama chetu ama kwenda kinyume cha misingi ya nchi yetu, ni wajibu wetu kama taifa kumkosoa kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.